Naam, katika mtanange wa Simba dhidi ya Mbeya City, mashabiki wanawaka na kuonesha kukelwa na kitendo cha kocha Mbrazili Robertinho kumtoa Clatous Chama mwamba wa Lusaka kabla ya kipindi cha pili kutamatika. Clatous Chama anapotoka anazua taharuki kwa maana ya kwamba moja kwa moja anapitiliza vyumbani katika vyumba vya kubadilishia mavazi, lakini baadaye anarudi katika benchi. Watu mwanzo walitafsiri ya kwamba pengine Clatous Chama atakuwa ameghadhabishwa na kitendo cha kocha wake kumtoa kabla ya kipindi kijaisha. Imezoeleka katika klabu ya Simba, Clatous Chama mara zote amekuwa akicheza dakika 90. Ni mara chache sana kuona Clatous Chama anatolewa kabla ya dakika 90 kumalizika. Mechi ya Simba dhidi ya Mbeya City kuna makosa kadhaa ambayo yalionekana kabla ya kipindi cha pili. Boko na Chama wanatolewa, Kibu Dennis na Sako wanaingia. Mohamed Hussein anafanyiwa mazambi ndani ya 18, mwamuzi anasema ni tuta, kisha Saido Ntibazonkiza anamaliza, linakuwa ni goli la pili. Goli la kwanza Chama anatoa pasi kwa Saido na kisha Saido anapiga shuti la mbali kabisa, ngoma inajaa wavuni. Hiyo inakuwa ni goli la kwanza la klabu ya Simba, lakini ndani ya muda mchache Mbeya City wanakuja wanasawazisha, jambo ambalo linaonekana kuwaghadhabisha zaidi mashabiki wa klabu ya Simba. Makosa ya Aishi Sande Manula yanawapa goli la pili Mbeya City ambao wanatupia wavu. Aishi Manula alijichanganya kidogo, kitu ambacho alisababisha goli. Na uzembe wa magolikipa kwa siku za hivi karibuni umeonekana kujitokeza mara kwa mara. Mara ya kwanza yalizungumzwa mengi sana wakati timu ya Yanga ikicheza na Ihefu, ambapo golikipa ilionyesha alifanya uzembe kisha Mayele akascore goli. Maneno mengi yalizungumzwa ikiwemo ni pamoja na kwamba magolikipa wananunuliwa. Watu sasa wameigeuzia kibao klabu ya Simba kwamba je, Aishi Sande Manula na yeye amenunuliwa au imekuweje hapo? Tukubali tukatae, ni uzembe ama mapungufu ya kawaida ambayo magolikipa wanateleza mara moja moja. Mambo ni mazito pale nyuma. Wanasimba wengi wanazungumza kwamba pengo la Inonga limeonekana palipwaya kidogo na mambo hayakwenda barabara kama ambavyo imezoeleka siku zingine. Mambo ndi kama hivyo. Maoni yako ni yapi?